William Nicholas Lyimo, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Chukua pete hii ukamvike Faustina ukisema maneno hayo. Geukie. Nyanyua mkono juu juu kabisa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Mwingine apige vigelegele. Faustina ameolewa, ana pete. Faustina, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Chukua pete hii ukamvike William, mume wako mtarajiwa, kuanzia leo, ukisema maneno haya. Nyanyua kidole, geukie, geukie, nyanyua, nyanyua, nyanyua kidole, nyanyua kidole. Tunataka kuona mkono wako, nyanyua. Mrefu sana eh? Ni wa kwako tu, umemchagua mwenyewe. Sema maneno hayo.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
William ameoa leo. Wapendwa katika Bwana, mmesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu. Ninamwomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu, nikianza na bwana harusi.
Mimi William Nicholaus Lyimo nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Faustina Charles Mfinanga kuwa mke wangu wa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya ukweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Mimi Faustina Charles Mfinanga nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe William Nicholas Lyimo kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapokututenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu, hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo?
Ndiyo.
Ndivyo, Mungu atusaidie.
Huyo mdhamini naye si atoke chini msimamizi.
Wapendwa, kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mbele ya mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya ushirika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imebarikiwa.
Kaangalia huko huko. Kwa hiyo.
Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.